Huu niwaombe nitoe rai kwa wananchi wote. Bahati nzuri wananchi wengi tuna simu za mikononi tunazo. Basi ukiona tukio lolote la zimamoto, aidha wewe unapita au kwa eneo lile lile husika, basi ni vizuri kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupiga namba ya dharura 114. Hii ni namba ni toll free, haina charge. Ukipiga namba inakuja moja kwa moja kwenye ofisi zetu na sisi tunaitikia, tunafika eneo hilo kwa wakati. Lakini niwaambie katika ile footage kamera ya pale Rock City kwenye hii tukio, unaona watu wengi wamesimama, wanakimbia kutoka pale wanaenda kwenye magari yao, wanaangalia, wanaona moto ndio huo unaanza, wanaanza kuondoka, wanawasha gari, wengine wanaondoka, lakini wengine unaona upande wa wengine kama wamekaa tu pale, wanaona ule moto utakuwa bado tu mdogo, mshtuko ni mdogo, lakini kwa sababu mtu anaona kama ni kawaida au anaona utazimika tu. Jamani, ni vizuri ukiona moto hata uko kwa kiasi fulani, toa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hata kama unaanza unaona ili ni eneo huu moto unaanza sehemu fulani, toa taarifa. Lakini pale ukiona ni ile hali ya kuona bwana huu moto utazima tu, mbona wahudumu wanakimbia wanaenda huko, kwa kila mmoja amesimama, na cha kushangaza zaidi wengine wanashika simu zao wanaendelea kurekodi moto ukiwa katika hatua za awali kabisa, wanarekodi, wengine wanakimbia kwenye magari yao. Hiyo ni ushahidi upo kwenye kamera kabisa za pale Rock City. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni namna gani watu pengine wanashindwa kujua hatua gani wachukue pale ambapo wanapokutana na janga la moto katika eneo ambao walipo au wanapita au wapo. Nitoe rai kwamba ni kupiga namba ya dharura 114 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili kwa wakati wakishapokea wanawasha gari wanafika, na wanasababisha tunanusuru mali za wawekezaji, mali za biashara, na kama hivi kiukweli ni changamoto kubwa. Lakini pia tutoe rai kwa wawekezaji wengine. Tunapowekeza maeneo ya umma kama haya, ni vizuri kipengele cha kuwa na fire hydrant, miundombinu ya kuzima moto, fire hydrant. Ni matukio mengi yameonekana, wanasema Jeshi la Zimamoto tunaenda bila maji. Nafikiri wengi wanahabari mnajua, mengi wanasema wanaenda, lakini kikubwa ni uwekezaji kwenye miundombinu ya kuzima moto. Hii uwekezaji ni shirikishi. Gari la zimamoto linakuja na lita zake kadhaa, 5,000, 2,000, 8,000, lakini zile kama moto ni mkubwa basi utaona kabisa yanawahi kuisha. Kwa hiyo tunategemea wawekezaji wote wazingatie ushauri kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitisha ramani zao ofisini, lakini ukaguzi unaofanyika kila mwaka basi wazingatie uwekaji wa ile miundombinu. Lakini pia ving'amuzi vya moshi na joto ndani ya eneo husika ni vizuri kuzingatia na kuwekwa ili kutoa alarm kwa wahusika, na wakati huo huo kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa kuwahi kufanya hivyo tunanusuru mali, tunanusuru uwekezaji, na wakati huo huo wafanyakazi walioko pale hawana kusimama tena. Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mkoa wa Mwanza tunaungana nao wafanyakazi na uongozi wa kasi kuwapa pole. Kwa kiwango kikubwa wamepoteza muda, wamepoteza flow ile ya kuingiza vipato vya kila siku kwa sababu ya kusimama kwa kipindi hiki kutokana na janga hili lililowafika. Lakini tunawapa pole, lakini tuseme tu hii ni ajali kama ilivyokuwa ajali zingine, ingawa chanzo chake kinaweza kimekuwa hujuma, na uchunguzi unaendelea kubaini hiyo hujuma imeletwa na kwa njia gani na namna gani, lakini bado ni ajali. Basi baada ya kusema hao, wanahabari, ni washukuru sana kwa sababu kuna namna nyingi wengine wanaweza kupoteza ushahidi, unaona? Na ndio maana mambo mengine ya kwenye kamera hatuwezi kuyazungumzia kwa uwazi moja kwa moja, tunataka ila kwa hatua tuliofikia mpaka tumekagua mpaka kwenye eneo lile la tukio, dhahiri kabisa ni hujuma imefanyika. Lakini tukifika eneo la picha pale, eneo la tukio pale, ndio ni rahisi kuelewa, lakini kwa njia ya ukaguzi au uchunguzi na inspection tunayoifanya sisi. Lakini kwa kusema tu kuna mtu alikimbia ameonekana, sio hivyo. Kwanza ni mahojiano, Lakini pili ni mazingira yale moto. Sasa pale eneo ambalo moto ulipoanzia kuna baadhi ya ushahidi tumeuchukua, ikiwa ni pamoja na baadhi ya vitu tumevipata ambavyo tayari tumevihifadhi. Hivyo vitu viko karibu na hilo dirisha, tunasema sio dirisha au ni dirisha ambalo moto hapo umeanzia, na ndio hapo hapo moto ulianzia kupanda pale kuanza kuendelea sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya viashiria tumeshavichukua tayari, tumeviona, na hata sio tu viashiria, hata mazingira pale ambayo yalikuwa ni hatarishi zaidi. Ule moto kama ulikuwa ungeangukia pale, maanake mlipuko ungekuwa mkubwa zaidi hapo. Lakini tunashukuru Mungu, ule moto ulipoanzia pale ukawa unaenda huko sasa, haujarudi chini. Ungerudi chini, maanake mlipuko ungekuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kulikuwa kuna mazingira ya gesi na vitu vingine. Lakini ina maana kilichofanyika ni kwamba vile viashiria vya yule mtu ambaye ametekeleza hilo jambo kwa namna moja au nyingine, au mazingira ambayo yamepangwa ya namna hiyo, yalikuwa yanaanzia kwenye hilo dirisha kushuka huku chini kupita kwenye yale mazingira ya nyumba.
Labda kamanda, kwa uchunguzi.
Sasa hizi huwa mwekezaji mwenyewe anaweza akaweka hizi, anaweza akaweka MWAUWASA. Huwa jukumu kubwa la kuweka mpaka mtaani tunapoishi ni jukumu la MWAUWASA kuweka hizi kwa ajili ya kuhakikisha gari la zimamoto likija, kwa sababu dunia nzima gari la zimamoto haliwezi kukaa zaidi ya dakika 15 bado lina maji likiwa kwenye tukio ambalo ni kubwa la moto, kwa sababu hakuna gari lina uwezo kubeba lita 30,000. Lakini linaweza kubeba lita 30,000 maji hapo la kuzima moto, mwisho ni lita 12,000, 10,000, 16,000 wastani. Sasa kwa vyovyote vile kama ni 16,000 maana yake tunazungumzia dakika 5. Umeona eh? Kwa sababu hiyo dunia baada ya kuona haya magari ya zimamoto hawezi yakawa na maji wakati wote, yale yakategemea akazima moto mpaka unaisha kwa gari moja, wakaweka nini hizi hydrant. Na hizi zinatakiwa ziwepo kwa maeneo ya umma kama haya na barabarani na maeneo ya mtaani, ili tukio likiwepo, ikitokea tukio basi gari ya zimamoto linachukulia hapo hapo linaenda linazima moto. Ndio zinazoitwa fire hydrant. Zipo za aina mbili. Hii inaitwa pillar type, yani maana yake inainuka kidogo juu inasimama, lakini unakuta za barabarani nyingi hazionekani, zenyewe ni za chini, screw type, yani maana yake ziko kwa chini afu unafungua kwa screw unaunganisha ndio inatoka. Kwa kuna pillar type na screw type, zote hizo ni aina za nini? Za fire hydrant. Sawa sawa eh? Kwa hiyo usitegemee kama una mwenye gari ya zimamoto inaenda kwenye tukio moto tayari ushakuwa mkubwa, basi maji yaliyoko kwenye gari yatatosheleza, kwa sababu inategemea kitu gani kinaungua. Kama kitu kinachoungua hakijirudii kuwasha ule moto mara kwa mara, basi gari linafanikiwa. Lakini kama kinachoungua ni kingi, basi lazima maji yaongezeke. Kuongeza maji ni sehemu kama hizi sasa, ndio sehemu za kuongeza.
Na labda kemikali huwa mnahakikisha kwamba mnatoa kwa maeneo nyeti kama haya, kemikali ya kuchanganyia kwenye maji.
Kemikali sasa ndio inatakiwa ije tujue kemikali, kwa sababu hiyo ni ratio kwamba maji lita kadhaa ile pale asilimia kadhaa, yaani ile sio kama inatakiwa sio hiyo ndio inatakiwa ije kemikali. Huwezi kawa sawa sana. Hiyo sasa ndio inaweza kuwa hasa katika maeneo ya umma. Sawa. Wengine wameshafika bado?
Washafika.
Wameshafika wote. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Unaona?
Unaona?